Historia yake mimi ndio kidogo inanipa mashaka.
Kwa nini?
Mchezaji mzuri hawezi kurudi kwenda kucheza Ulaya akarudi Afrika akiwa na miaka 26. Mchezaji mzuri kwenye miaka akiwa na umri wa miaka 26, 25, 24 kwenda 27 ni umri ambao kwa mchezaji anaonyesha uwezo kwenye kiwango cha juu sana. Kwa hiyo ni nyakati ambazo tunasema yuko kwenye prime yake kwa mchezaji mzuri kwenye hiyo miaka 25, 26, 24 anakuwa kwenye kiwango bora sasa. Sasa Doumbia ni mchezaji ambaye anacheza kwenye hizo age 26, 25, 24 anacheza hapo katikati, sio? Ingawa tumesikia umri wake, lakini nataka tu kuzungumzia tu hapo kulinganisha kwenye umri huo, kwa sababu hajafika 27, sio? Ni mtu ambaye yuko chini ya hapo. Ina maana ni mchezaji ambaye kwenye mpira wa miguu tayari yuko kwenye prime yake. Yaani sehemu ambayo sasa kile kipaji chake kinalipa kweli kweli, kwamba kama ni kurekebishwa amesharekebishwa sana, na huu ni wakati wa kuonesha sasa matunda ya kile kipaji chake. Lakini kilichonishangaza ni yeye sasa kutoka Ulaya kurudi Afrika. Nakumbuka wakati Yanga anamsajili Gary Bigirimana nilisemaga kitu kimoja kwamba hakunaga mchezaji bora atachwa na timu za Ulaya arudi Afrika. Yaani wachezaji wote bora watabakia Ulaya na wale wachezaji wa kawaida watarudi Afrika. Kwa hiyo hata Musa Doumbia kwangu namtazama kama mchezaji wa kawaida tu, ila sisi tumempa hiyo hype kubwa kwa sababu ya sifa ambazo mara nyingi tumezoea kuwapa wachezaji wa kimataifa. Lakini ukitazama profaili yake, amecheza Jamhuri ya Czech, amecheza na Finland. Haya mataifa barani Ulaya ni mataifa ambayo level ya ushindani kwenye hizo ligi za haya mataifa mawili, inawezekana ligi ya Tanzania iko juu ya hayo mataifa kwenye level ya kiushindani. Kwa ni mataifa ambayo bado ni machanga sana kwenye mpira. Ligi zao sio ligi bora, sio ligi ambazo zina ushindani wa hali ya juu. Ndio maana nasema inawezekana ligi yetu sisi ina ubora wa hali ya juu kuliko hizo ligi za mataifa mawili, kwa maana Finland pamoja na Jamhuri ya Czech. Lakini kuondokaji wake kule, ametoka Jamhuri ya Czech akiwa ameachwa, yani akiwa mchezaji amevunjiwa mkataba wake umevunjwa, ndo akarudi Afrika. Alivyorudi ndo ameenda pale pia kudumu muda mrefu, ndo Yanga wanakuja kumchukua. Sasa hicho ndo kinachonipa mimi mashaka kwamba kama alikuwa mchezaji mzuri, kwa nini ameshindwa kutamba vizuri pale Finland na ameshindwa kutamba vizuri pale Jamhuri ya Czech ikiwa amekaa kwa muda mrefu zaidi? Unajua na zaidi ya miaka 7 yuko barani Ulaya. Sasa kwa mtu ambaye amedumu miaka 7 barani Ulaya kwenye umri huu wa miaka 26 alionayo, manake ameenda kucheza Ulaya akiwa kwenye miaka kama 19 fulani hivi. Ina maana kama angekuwa mchezaji mzuri kwenye huo umri ambao ameenda nao Ulaya, ingekuwa sasa tunataja wachezaji ambao labda wako Levante huko, wako Celta Vigo, wako labda Nottingham Forest huko, yani zile timu za Ulaya zile ambazo zinacheza kwenye ligi kubwa kidogo. Lakini cha kushangaza ni kwamba yeye tena baada ya kwenda juu amerudi chini. Na kuliko chini amekuja Young Africans, na Young Africans wanatumisha kwamba ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi nasubiri kumtazama, lakini ukiangalia ukigugo viclip vyake anaonekana anapiga pasi kidogo, vitu vipo lakini uje Instagram au ya YouTube, hata mimi ukienda nikicheza cheza mpira ukinikata vile viclip, mimi of course najua mpira. Ukikata vile viclip ukaviunganisha unganisha, unaweza kuwapelekea Mamelodi Sundowns ukamwambia bwana na mchezaji wangu anaitwa Alex Ngereza, ukaweka pale, ukaonyesha zile video clip afu akanisajili. Kwa hiyo hata Doumbia ukiangalia vile video clip zake zile ukiziangalia unaona ni mchezaji mzuri. Lakini kwenda kushindwa vizuri kushindwa kufanya vizuri kwa mataifa kama Finland na Jamhuri ya Czech, mimi kidogo kunanipa mashaka kwamba huenda huyu sio mchezaji wa daraja la juu kama ambavyo tunaaminishana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mchezaji wa daraja la kawaida tu, mchezaji ambaye bado atahitaji zaidi muda kuzoea maisha ndani ya Tanzania, lakini pia kwenda kufanya vizuri ndani ya maisha ya mpira wa Tanzania. Ni swala ambalo linahitaji zaidi muda, lakini siwezi kusema ni mchezaji bora, ila mimi sijawahi kuona mchezaji bora anatoka Ulaya anakuja Afrika tena kwenye miaka 24, 25, 26, sijawahi kuona. Hii ni mara ya kwanza kwamba ukaenda Ulaya akashindwa na karudi hapa. Wakati huo ndio umri ambao sasa watu wanaonesha nini uwezo wao. Yaani hapo ndo wakati ambao mchezaji yuko kwenye prime yake.